Mheshimiwa Naibu Spika, sheria yetu ya uraia sura namba 357 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 inatambua uraia wa aina tatu. Uraia aina ya kwanza ni uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia tajnisi. Sasa uraia wa kurithi ni ule ambao mzazi mmoja ni raia wa Tanzania, akizaa mtoto, mtoto anapewa uraia. Uraia tajnisi ni uraia wa kuomba, basically mtu anaomba uraia sawa sawa na criteria ya nchi yetu, anapewa uraia. Uraia wa kuzaliwa ni zawadi ambayo mtu anaoipata kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuzaliwa nchi mbili kwa mara moja. Ninapozungumza mimi kwa habari ya uraia pacha, nilikuwa na kuomba sana Mheshimiwa Mulamula pamoja na wenzako, wale wa Tanzania waliokwenda ughaibuni kutafuta maisha. Mtu amekwenda kusoma, amezaliwa Tanzania, ni Mdendeule, ni Mdigo, ni Mgogo, ni Mpare, ni Mnyaturu, akaenda kubangaiza maisha kule. Na kwenye harakati ya kubangaiza maisha, kuna baadhi ya nchi zina uwezo wa kutambua brain za watu wetu. Anafanya vizuri PhD, wanaangalia dissertation yake, wanamuona mtu ubongo wake unafaa kutumikia nchi zao. Wanawapa uraia, wanabaki kule, sio kwa sababu wanawapenda, ili kusudi ile bongo yao itumike kwa ajili ya kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo sisi kila mwaka na kila wakati tunakuwa tunawapoteza watu hawa kwa kuweka restrictions kwamba hatuwahitaji kuwa maraia, hawahitaji kuwa raia wa nchi zetu.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Askofu Gwajima. Amesema vizuri kuhusu raia wa kurithi. Hao raia wa kurithi wakikutana wakaoana, huyu raia wa kurithi na huyu raia wa kurithi wakizaa watoto wanakuwa ni watoto ambao hawana nchi yao, yani stateless individuals. Kwa hiyo it is even worse, na naungana mkono na hoja yako.
Mheshimiwa Gwajima, taarifa.
Naipokea hoja ya Mheshimiwa Salome. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna hiyo tunakosa mambo ya muhimu sana. Kwa mfano, taifa la Israeli mwaka 1948 baada ya Wayahudi kuwa wamerudi kutoka kwenye nchi walizokuwa wametawanyika, kila Myahudi alirudi na skills za nchi aliyokuwa. Matokeo yake taifa hilo limeendelea sana kiteknolojia kwa sababu kila mtu alikokuwa alirudi na maarifa au skill alizokuwa nazo. Kwa kuwapa watu wetu uraia pacha tunapata faida kadha wa kadha. Mojawapo ni skill transfer. Mtu anakuwa kwenye ile nchi aliyokuwa amekaa, ameacquire skills fulani, anaporudi nchini kama raia wa Tanzania, tunaweza kutap hiyo skill na kuitumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo la pili ambalo tunapata flight capital. Kuna baadhi ya Watanzania wamekaa kwenye nchi za kigeni wamefanya vizuri sana kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa kule North Carolina, nikamkuta Mtanzania mmoja Mnyaturu wa kwetu kule Singida, anamiliki university kubwa kama hivyo, University of Dar es Salaam, ni Mtanzania. Nilikuwa kule Canada wakati fulani, nilikuta Watanzania watatu ni sehemu ya baraza la mawaziri katika serikali ya Canada. Sasa watu kama hawa tukiruhusu uraia pacha, tunaweza kutap skills na kutransfer capital kutoka kwao na tukapata hatua ya nchi yetu kuipeleka mbele zaidi. Lakini faida nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwanyima uraia pacha tumewatenga na familia zao. Ni masikitiko sana unapofika kwenye balozi zetu mahala pengine unawakuta wamejipanga kuomba visa. Ukimsemesha anaongea kindendeule, mwanamke ni mdendeule, mwanaume ni mdendeule, watoto wa ndendeule, wanaomba visa kuja kwenye nchi yao Tanzania.
Asante Mheshimiwa Gwajima.
It doesn't make any sense.